Ujumbe wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa watumishi wa umma wote nchini.
Kwa hiyo kama tutakuwa na mtumishi hasa kwenye halmashauri yetu hii ya Rufiji ambaye yeye atashiriki kutukwamisha, tutamkwamisha yeye. Si nimeeleweka vizuri eh? Si mnanielewa au naongea peke yangu hapa? Kama kuna mtu atatukwamisha, tutamkwamisha yeye. Kwa hiyo ndio maana nikasema nianze kwa kuomba sana wazee, mtuwie radhi sana, kwa sababu tumechelewa sana. Tumechelewa sana. Kama tulikuwa tunatembea, sasa tunahitaji kukimbia ili tuweze kupiga hatua. Tuna miradi mingi ya kimkakati. Wakati nakuja huku, nilipopanga ziara hii, nilimfahamisha Mheshimiwa Rais kabla hajaondoka kwenda Marekani kwamba nitakuja Rufiji na nitakuwa na mikutano hapa Utete. Wapo watu walizungumza maneno mengi sana wakati wa kampeni. Sasa tunataka tuwathibitishie kwamba tunaweza kufanya kazi. Tunataka tuwathibitishie kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, imedhamiria kweli kweli kutukomboa wananchi wa Rufiji. Tutayafanya haya kwa kuamua kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Tukisema tunaleta fedha Rufiji za kwenda kutekeleza miradi, mtu yoyote atakayethubutu kuigusa hata senti 5 tutampeleka mahakamani na tutamfunga na fedha atairudisha. Kwa sababu fedha hizi sio kwamba zimeanza kutolewa leo, siku nyingi. Lakini ninyi na mimi mnajua hali tulizonazo. Tuna hali ngumu. Kwa hiyo tunasema kama tulikuwa tunatembea tunataka tukimbie. Na miongoni mwetu kama tulikuwa tunanufaika kidogo na mambo haya, tujipange vizuri, kwa sababu tunataka tufanye kazi. Tunaweka watendaji ambao watakuwa tayari kufanya kazi na ambao watakuwa tayari kuwasikiliza wananchi, kero za wananchi. Sio nimeeleweka vizuri hapo eh? Tunataka watendaji ambao watakwenda kufanya kazi, kusikiliza kero za wananchi na kufanya kazi kweli kweli, kwa sababu rais wetu wa awamu ya sita ametuagiza tuhakikishe tunakwenda kwa wananchi, tunasikiliza kero za wananchi, tunatatua kero za wananchi.
Watumishi wa umma nchini tuuzingatie kwa maslahi ya taifa letu.